Unajua kwa mfano kama Mungu angeruhusu ukifeli form 4 unakufa. Yaani katika ukoo wetu angebaki mjomba Pius peke yake. Mjomba ana cheti cha form 4 na sisi hatukiamini. Wanasema kama ni cha mchongo hivi. Oh, unajua vyeti vya form 4 vinafanana rangi, lakini cha mjomba ni chekundu hivi. Unajua vyeti vya mchongo at least inatakiwa ujifelishe kidogo hivi. Yaani kuna sehemu unajiwekea hata F. Mjomba akapiga A zote. Cheti kimekaa kama Tanzania 1 hivi. Hata ukiwa wewe lazima ubishe. Wewe ushawahi kuona Tanzania 1 anauza vichwa vya ng'ombe machinjioni? Alafu cheti wakati wanaweka muhuri walikosea. Kuna mihuri ya tarehe ile. Naona kama walifanya sijui vipi. Kwamba akili wanasema nina vingine viwili hivyo. Mjomba amezaliwa 71. Kwenye muhuri wa cheti unaonesha amegraduate 76. Ina maana akiwa na miaka 5 alikuwa form 4. Na mimi form 4 nilifeli kusema ukweli. Na hii chuma iko live. Kama mwalimu anaangalia ameisha huko huko. Mwalimu Sanga. Unajua ukifeli form 4 unakuwa mstaarabu hata kama ulikuwa na sifa hivi. Unatulia. Na Tanzania ndio nchi pekee ambayo ukifeli form 4 mzazi anaongea nawe kama mtu mzima mwenzake. Hasa ukipata sifuri. Unashangaa mzazi anakuta sebleni anasema, kwa hiyo mwenzetu una mpango gani? Sasa unaanza kusema mimi na mzee, kumbe mwenzake mimi mzee. Haujakaa vizuri unashangaa kwenye TV waziri wa elimu anatoa tathmini. Eti anashukuru mwaka huu ufaulu umeongezeka, anasema hey. Na unajua form 4 Tanzania hiyo ukipata 0 ni failure number 1. Failure number 2 inaitwa at least. At least ni pale mhitimu amepata D moja. Yaani D moja ni kwamba msaishaji akipata tu pa ni sifuri. Hapo at least mzazi anakupeleka Amazon. Somea mapambo. Na hakuna watu wanatupa shida kama wanafunzi wanaosomea certificate wakiwa na graduate status. Yaani hatutoboagi kidogo tu, it wasn't easy. Yaani mtihani wa kupuliza mapulizo nao unatutisha mzee. Mimi form 4 nilisoma science, O level nilisoma science. Nilikuwa najiita Dr. Konkara, no mzee. Na nilikuwa najua kabisa Muhimbili hapa naiona kabisa. Bone surgery in the building. Bila milioni 10 sifanyi kazi. Leo nachekesha Mlimani City. Mpaka nilipata mchumba watu. Mpaka majina ya watoto tulikuwa nao. Gregory. Wewe basi. Unajua ukifeli form 4 demu wako ukifaulu nao ni riski kwamba atakutana na mwenye akili. Kwa mfano mimi shule nilisoma kufeli ilikuwa lazima. Chooni kuna majini. Ukiingia choo cha mwisho mchana saa 6 harufu ya wali. Majini ya seafood on duty. Ijumaa biriani nasema. Unajua la kufeli kwanza mfeli mtaa mzima. Ukifeli peke yako nacho ni kipengele hivi. Kwa mfano mimi wakati nasoma shule, mama yangu alikuwa anaamini sana kichwa changu. Sababu mtaa mzima mimi ndio nilikuwa na sifa, yaani mimi ndio natembea na maabot na malambati. Unajua yale madubana na majibu nyuma fungu na swali. Mimi nilikuwa nimeakalili. Nikafungua kwanza, maza akaniambia kwamba nisiongee na baadhi ya watu wataniharibu. Nisicheze nao. Matokeo yametoka, washikaji wana 2 mi D mbili.
Alafu unajua nilipo graduate form 4 nilikuwa najiamini kwamba nitaenda form 5. Kwa hiyo nilikuwa nasoma Iyunga kule pre form 5 PCM. Kwamba sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana, hata kama ulikuwa una akili Bwana atasaisha. Kwanza nilikuwa na wanafunzi 40 na tuition yangu hiyo inaitwa Konkara Tuition for Science Only. Hatuna shobo na art sisi. Matokeo yametoka D2. Sasa wale wanafunzi kwa jamaa wasanua kwamba mwalimu wenu ameakanyaga huku mkeka umechanika. Nimeingia klasi wanafunzi watatu. Na wenyewe ni watoto wa sister wana show love tu. Nikamwambia now we are close. Alafu ukifeli form 4 unakuwa hauna tofauti na mtu aliye left kwenye group la familia. Unajua ukifeli automatically huwezi kuwa vile vile kama ukiwa shule. Mbeya kuna shule moja hiyo. Yaani kwanza mimi nimeishi Chunya kidogo, nimeishi Chunya kwa wale ambao mmeenda Chunya. Chunya ndo mkoa pekee ambao si mkoa yeye ni sehemu ambayo nimeenda mwezi uliopita Chunya, biashara zimebadilika sana. Hasa za grocery. Chunya ukienda bar ukinunua pombe za 5,000 wanakuletea na kibango hivi. Serious. Ndio kuna pombe ambazo 2,000 mnalewa watatu. Pombe inaitwa tayari. Yaani hiyo pombe lazima kufunga kitambaa miguuni. Yaani hiyo pombe wengine wanasema ni wanaitaga ni bangi bubu, yaani uongei. Mnafanya action. Unaweza kuwa unacheka tu bila sababu kinywa hiyo pombe. Walimnyosha bibi harusi, wanasema mvalishe pete mke wako, kampiga busu mchungaji. Thank you. My name is Konkara.
Never like you know it's put you back.